Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega ameagiza taasisi za utafiti wa uvuvi nchini TAFIRI na ZAFIRI kwa upande wa Zanzibar kushirikiana na wadau wa kimataifa kutafuta majibu ya changamoto za uvuvi, ikiwemo kuwa na takwimu sahihi ya viumbe bahari na kutengeneza mpango kazi utakaosaidia kuendeleza shughuli za uvuvi. Waziri Ulega ametoa agizo hilo jijini Arusha wakati wa mkutano unaokutanisha wanasayansi kutoka nchi 15 kwa ajili ya kupokea taarifa za kitafiti na kuzijadili ili kuleta mawazo ya pamoja ya namna ya kuendeleza sekta hiyo. Mwanahabari wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Wanasayansi kutoka ndani na nje ya nchi ambao wanakuna vichwa jijini Arusha na kushirikishana tafiti za kisayansi kwa ajili ya uvuvi endelevu.
In uniting research,
Waziri mwenye dhamana ya mifugo Abdallah Ulega amehimiza wataalamu hao kuhakikisha tafiti wanazofanya zinatoa majibu ya changamoto za uvuvi.
kwa kushirikiana mashirika yetu haya mawili ya TAFIRI na ZAFIRI kuhakikisha kwamba mnafanya kazi kwa pamoja ili kusudi tuweze kupata taarifa kamili za kiasi cha samaki tulicho nacho hasa katika ukanda wetu wa uchumi wa bahari. Tunalo jambo kubwa hivi sasa la ufugaji samaki kwa njia ya vizimba. Hatua hii ya mapokeo makubwa ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, kwa namna yoyote ile, tusipokuwa na mkakati na mpango kwa kuanzia na Ziwa Victoria, wapi pa kufuga samaki na wapi si pa kufuga samaki, kitakachofuata muda mfupi ujao ni chaos.
Mpango huo umetajwa kuwa sehemu ya jitihada za wanasayansi za kukabiliana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi.
Pamoja na watafiti kutoka nchi 15 tumekutana hapa kwa ajili ya kubadilishana uzoefu na kufahamishana matokeo ya tafiti mbalimbali ambazo zimefanywa na wataalamu wetu, na kwamba matokeo hayo sisi kwetu wizara yanatusaidia kufanya marejeo na maboresho ya sera, sheria na miongozo mbalimbali.
Tuna maeneo kama 9 hivi ambako watafiti tutawasilisha kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi na jinsi watu wanavyoweza kuishi nayo au kuyaavoid, lakini kwenye sekta ya uvuvi na ufugaji viumbe maji. Tutakuwa na mada kuhusiana na teknolojia kwenye upande wa ufugaji viumbe maji.
Baadhi ya wataalamu nao wakatoa maoni.
Ambayo haya maeneo yote yanakutana na changamoto katika mazingira makuu mawili, kwamba shughuli za kibinadamu, lakini na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunaamini kwa kujadiliana hapa tutapata namna bora kuishauri serikali.
Sechelela Kongola.